Tuna mgeni ambaye ni ofisa habari wa shirikisho la soka la Burundi FFB, anaitwa Ramadhani Kibuga, lakini pia ni mwanahabari nguli. Yeye anafanya kazi kwenye shirika la kule Burundi la taifa kama TBC yetu huku, ambapo kule ni mhariri, lakini pia anafanya BBC na ana media nyingine ya kimataifa anafanya. Kikubwa ni mdau wa soka, pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya FFB. FFB ni Football Federation Soccer di Burundi. Naam, Ramadhani Kibuga, karibu sana Azam TV.
Nashukuru sana kwa kweli kufika hapa Azam. Manake ni televisheni ambayo imekuwa ina watu wanaifuatilia kwa karibu sana kule kwetu Burundi, hasa kwa upande wa soka imekuwa ni televisheni maarufu sana pale nyumbani kwetu.
Umekuja na kikosi cha timu ya Burundi kwa ajili ya mechi na Taifa Stars. Kwa ujumla umekuja na wachezaji wangapi?
Tumekuja na wachezaji 20 kwa kikosi hiki cha Burundi Intamba mu Rugamba kuandaa mechi ya Tanzania. Na kwa ubovu wa bahati tutakuwa na mchezaji mmoja kwa dakika ya mwisho, ni kwamba Fiston Abdurazak hatokuja kwa sababu timu yake ya NPPI, timu kutoka kule ya mafuta kutoka kule Masri, imemzuia kuondoka kwa sababu wana mechi tarehe 7, wana mechi wanacheza na weekend. Kwa hiyo tumefahamishwa dakika ya mwisho kwamba hawezi kuja. Vinginevyo ni wachezaji 19 ambao wamewasili hapa Dar es Salaam na wengi wamekuja moja kwa moja kuna kutua katika uwanja wa hapa Dar es Salaam kwa mechi ya siku ya Jumapili. Vinginevyo wachezaji wa nyumbani ni kama wachezaji wasiopungua 9 ambao kwenye kikosi. Waliosalia wote ni wachezaji ambao wanacheza soka katika mataifa mbalimbali ya kule barani Ulaya na barani Afrika.
Saido Berahino na Amis Mohamed, bila shaka hawa ndio wachezaji wakubwa zaidi kwa timu ya taifa Burundi kwa sasa hivi. Amis Mohamed alikuwa anacheza kule Uholanzi ligi kuu na Saido anacheza Ubelgiji pia ligi kuu. Hawa ni miongoni mwa watu waliomo kwenye kikosi cha Burundi kilichokuja hapa.
Ni kweli Saido Berahino ametua asubuhi kutoka kule Ubelgiji, ameingia katika timu mpya Charleroi ambayo ndio timu inaongoza ligi kuu ya soka pale Ubelgiji. Lakini vile vile Hamisi Mohamed ndio mchezaji wa mwisho ambaye atatua hapa Dar es Salaam, anatarajiwa kufika hapa saa 4 usiku, na muda mfupi uliomalizika ni kwamba amefika Frederic Sabiumva, ni beki ambaye anachezea kule Afrika Kusini katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Huyo ameshatua hapa muda mfupi uliomalizika hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kikosi chote kwa sasa kimekamilika na timu imeanza mazoezi jana pale katika makao makuu ya chama cha soka hapa Tanzania TFF, na leo tunavyozungumza mnamo dakika 30 wataanza tena mazoezi mengine, kwa sababu kadiri muda unavyokwenda ni kwamba kikosi kinakwenda kinapanuka zaidi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kesho tutakuwa na kikosi kamili katika mazoezi hapo kesho vile vile pale TFF, kabla ya kufanya mazoezi mengine ya mwisho kabisa katika uwanja wa Taifa. Itakuwa ni siku ya Jumamosi saa 10 mchana, muda ambao kawaida ndio kimsingi mechi itaanza siku ya Jumapili.
Hamisi Cedric ndo Messi wa Intamba mu Rugamba.
Ni mchezaji muhimu sana, ni mchezaji muhimu sana. Yeye amekuja kutoka Saudi Arabia, alikuwa na shida kidogo za kifamilia, alikuwa hapa Dar es Salaam, amekwenda Burundi muda mfupi kidogo, lakini atarudi vile vile kesho na ujumbe mwingine wa kutokea pale nyumbani wa maafisa. Kwa hiyo huyu ndio mchezaji ambaye anakuwa anategemewa sana, anacheza timu ya Al Taun, ni ligi kuu ya pale Afrika, Saudi Arabia. Kama unavyofahamu ni kwamba Burundi wachezaji wake wengi wa Intamba mu Rugamba wanatokea nje. Hata mara hii kwamba wamechisha wachezaji 9 kutoka nyumbani ni kutokana na hali ambayo iliyopo sasa. Kuna ligi, baadhi ya ligi hazijaanza. Kwa hiyo mwalimu akasema kwamba hakuna haja ya kuleta wachezaji kwenye kikosi ambao ligi zao hazijaanza. Kwa hiyo ndio unaona kwamba wachezaji wote ambao wanachezea Tanzania, nani eneo la Rwanda wamepigwa mkasi. Kuna wachezaji takriban 4 wa timu ya taifa wako pale Rwanda katika timu za kuu za pale Rwanda hawakuja. Tuna goalkeeper wetu ambaye ni goalkeeper namba 2 ambaye anachezea pale Uganda katika timu ya Vipers hakuja. Tuna mchezaji mwingine ambaye ni Leopards pale Kenya hawakuja hao, Tresor, kwa sababu hao ligi zao hazijaanza. Mwalimu amesema kwamba bora nitumie wachezaji ambao ligi zimeanza. Kwa hiyo ndio maana mara hii wamepewa nafasi wachezaji 9 kutoka Burundi, kitu ambacho hakiko katika mechi zote za hapa nyuma kwenye qualifiers za kombe la mataifa barani Afrika. Tulikuwa tunatumia wachezaji wote wa kutokea ugenini, kwa sababu ligi yetu ina shida kidogo. Wachezaji wakichipukia kutokana na kwamba kuna shida ya ufadhili wanaondoka nje, afadhali waondoke waende Rwanda, waje Tanzania, waje Kenya. Kwa hiyo inakuwa ni shida kumpata mchezaji mwenye kiwango cha kutosha kwenye timu ya taifa akichezea nyumbani. Kwa hiyo tumetumia wachezaji ambao ligi zao zimekwisha anza. Ndio maana utaona kwamba tumetumia wachezaji watatu Wa hapa Tanzania ambao wanachezea timu ya Namungo, goalkeeper Jonathan ambaye alikuwa zamani KMC amehamia kule, lakini vile vile kuna mchezaji ambaye alikuwa kwenye vikwazo kidogo ni sehemu za kinidhamu ambaye ni Steve Nziga Masabo. Yeye amerudishwa kwenye timu ya taifa. Kwa miaka kadhaa alikuwa amefungiwa kwenye timu ya taifa, lakini mara hii amerudishwa. Atakuwa na ndugu yake ambaye ni Saido Ntibazonkiza ambaye ni mkubwa wake, familia moja kabisa, na yeye ni mchezaji muhimu sana kwenye timu ya taifa. Lakini kwa mara ya kwanza ameitwa Blaise Bigirimana. Ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana katika timu ya Namungo. Alikuwa hajaitwa kwenye timu ya taifa, lakini kocha akasema kwamba kadiri atavyokwenda na ana perform tutamuita. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwake mara ya kwanza Blaise na yeye kujiunga na Intamba mu Rugamba.